Hizi dakika 90 kipindi cha kwanza nafasi mbili, lakini kipindi cha pili pia ulikuwa unaangalia matukio ya wachezaji wawili dhidi ya wawili yalikuwa yanatokea mara nyingi katika huu mchezo. Tukirejelea kwenye upande wako wa swali lako la msingi kuhusiana na mipira ya kutenga, imekuwa ni mingi kwa upande wa Yanga, lakini isivyo bahati kwa upande wao hakuna mpira hata mmoja ambao umetumika. Ni mpira mmoja ambao ulikaribia kuzaa matunda, lakini haikuwa hivyo, mpira wa Prince Dube. Ni kwa sababu gani? Aina ya mpinzani waliokuwa wanakutana naye. Ujue siku hizi katika mpira wa miguu wapinzani mara nyingi wanasoma timu ambao wanaenda kukutana nayo kabla ya mchezo, wanaenda kufanyia tunasema utekelezaji wa kile walichokisoma na kufundishwa katika uwanja wa mazoezi kabla ya mchezo, kukiapply katika siku husika ya mchezo. Walijua wanaenda kucheza na timu ambayo hawana uhatari zaidi, hasa kwa hii mipira ya kutenga ambayo ni mipira ya juu. Kwa sababu gani? Unaangalia, ukijaribu kufuatilia takwimu vizuri hapa, idadi ya magoli ambayo Yanga wamefunga kwa msimu huu katika mashindano yote, mashindano ya ligi ya ndani ambayo ni ligi kuu NBC, ukija kuangalia katika mashindano ya FA, unakuja kuangalia katika mashindano ya klabu bingwa, goli ambazo Yanga wamefunga mpaka sasa hivi wana goli ambazo ni 30 plus. Katika goli hizo, goli ambazo zimetokana na mipira ya kutenga, kona au fouls, hayafiki hata haya magoli 5. Hii inakuonyesha nini? Inakuonyesha kwamba wana uwezo wa kufunga katika open play. Katika zile set play sio wazuri. Kitu cha kufanya ni nini? Waache waende pembeni au walazimishe kuwapatia mipira ambayo unajua sio wazuri kwenda kuitumia mipira ya namna ile. Unawalazimisha kuwapatia mipira ambayo sio wazuri kuitumia, ukijua unaenda kunufaika nayo. Unanufaika nayo vipi? Angalia vimo vya wachezaji wote wa hii timu ya MC Alger. Ukimtoa kiungo wao namba 6 na Meziane kule juu ambaye alikuwa anacheza kama winga wa kushoto, wengine wote waliobaki ukianza kupima vimo vyao ni futi 5.7 kwenda juu. Upande wa Yanga wachezaji wangapi ambao wanafika hivyo vimo? Kuwa mrefu sio tatizo. Tatizo ni namna gani unautumia urefu wako. Ukipanda juu kushinda ile mipira ya kugombania ambayo tunasema zile aerial duels au aerial balls. Yanga sio wazuri katika kucheza ile mipira. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza hapa, Yanga wanakumbana na changamoto hata kwa namna ya kuizuia mipira ya namna hii. Yaani hapa hii mipira 14 ya kona ingetokea katika lango la Yanga, sasa hivi tungekuwa tunazungumza story nyingine tofauti.
Na miongoni mwa mchezaji ambaye amedhihirisha kufanya hivyo ni pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca.
Ibrahim Abdullah Bacca ndo kwenye ligi tayari amehusika kufunga magoli 3 ambayo yote yametokana na mipira ya namna hii. Lakini angalia katika hizi situation za hii mipira 14, mipira mingi yeye alikuwa haingii kabisa kwenye box. Unamkuta kakaa pale nje ya kisanduku kile cha box kusubiria mpira wa pili. Maana yake ni kwamba kwenda mazoezini, Yanga walichokifanyia
Sema Tommy
Lakini pia
mazoezi
Azim, mi kuna kitu ambacho mimi nimekiona.
jamaa wana sanaa ya kuzuia.
ndio
Nafikiri kama ni wanasema watathmini wa mchezo au wale ambao wanaweza kuwa wanaichambua timu kuanzia mchezaji mmoja mmoja mpaka namna timu kwa ujumla wanavyocheza, basi MC Alger walifanya kazi yao vizuri sana.
mmoja mmoja, ndio
Kuna wakati Ibrahim Bacca, wakati mpira wa kona unapigwa, alikuwa kwenye box la mpinzani, yani ilikuwa ni vurumai, yani walikuwa wamuachi peke yake.
naam. Hawamwachi.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wanajua kwamba huyu
Walishajua mtu hatari katika hii mpira ni Ibrahimu Abdullah.
katika eneo gani. Lakini vile vile ukiwatazama MC Alger, Stephane Aziz Ki alikuwa akishika mpira, walikuwa wanahisi kama ni mchezaji kivuli, anaweza akawa na mtu mmoja, lakini pasi itakapoelekea lazima watu
Watu wanazuia njia.
Wanazuia watu wawili.
wazuia njia, watakuwa watu zaidi ya mmoja au wawili ambao wanafanya hilo jukumu. Kwa hiyo inawezekana kwa kiwango kikubwa MC Alger waliwasoma tabia za mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla. Ndio sababu leo hii Yanga walipata mtihani mgumu sana, kwa sababu ni kama unacheza kwenye timu ambayo unacheza na timu ambayo inakufahamu nje ndani, vitu gani hasa vya muhimu ambavyo unavifanya.
Umeongea vizuri, ndio kitu ambacho kimefanyika katika huu mchezo, kwa sababu yani tunajaribu tunapunguza uhatari wako kwa kukuongezea mipira mingi ambayo itakuwa inaonyesha udhaifu wako. Ndio MC Alger alichokuwa anakifanya. Ukiangalia ball possession, umiliki wa mpira, Yanga wako juu sana, zaidi ya 60% wamemiliki mpira, lakini hawa MC Alger wao wameutawala mpira. Ujue kuna vitu viwili tofauti. Unaweza kumiliki mpira na kuutawala mchezo. Unaweza ukamiliki kwa ajili ya unapiga mpira katika eneo lako ambalo sio eneo hatarishi kwa adui, lakini yule adui akawa anagusa miguso michache sana akiwa anakuja kukuletea wewe madhara. MC Alger wao walichokuwa wanakifanya, wao walikuwa na utawala mchezo, Yanga akiwa anamiliki Mchezo. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa sababu walishajua ubora wa kila mchezaji mmoja mmoja. Umezungumzia kesi moja ya Aziz Ki upande wa kuchagua pasi salama kupiga katika maeneo hatarishi, lakini pia hata zile nafasi za kumwacha, kuiacha ile nafasi na kumwachia muda kwenye mpira ili aweze kufikiria kushuti, hazijaonekana zile situation katika mchezo huu, kwa sababu walishajua Yanga akishindwa kufunga katika open play ambazo wako kwenye box, bado wana watu ambao wana uwezo wa kupiga mipira nje ya box. Tunamjua Mudathir Yahya amekuwa akikutana na mipira ya namna ile anapiga.
Naam.
Leo hajapiga. Stephane Aziz Ki mazingira kama yale hajatokea.
Naam.
Ni kwa sababu walikuwa na game management nzuri MC Alger, lakini pia game study ambao waliifanya kabla ya mchezo na baada ya mchezo, mchezo ukiwa unaendelea, imewalipa.
Ndio. Naam. Asante sana Azim. Mchezaji kama Clement Mzize, Beatus Nyoni kwenye michezo iliyopita ubora wake ulioonekana kwa uwezo binafsi, lakini vile vile amekuwa na mwendelezo mzuri.
Ndio.
Leo ni kama kuna wakati mwalimu alikuwa anamuita, anamuelekeza, hebu katimize majukumu, ni kama tupo hapa nyumbani, hebu kafanye kitu cha ziada, kama vile ambavyo pengine huwa unawapa furaha wananchi, lakini kuna vitu vingi sana havikuwa sahihi leo kwa upande wa Clement Mzize. Ni kama alikuwa ana uharaka sana wa kufanya matukio karibu na lango la mpinzani. Pengine kwa tathmini tu, kitu gani ambacho leo Mzize alikuwa anakikosa?
Ya, Yanga wamepiga mashuti 18.
Ndio.
Nafikiri Clement Mzize ndo amepiga mashuti mengi kumzidi hata Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Kipindi cha kwanza nafikiri aliattempt karibia mara tatu, lakini pia kipindi cha pili alipata chances moja ya kichwa, akaja na nyingine alipata karibu na lango kabisa ile ambao mtu aliblock pale.
Beki aliblock ule mpira kipaka daka.
Yeah. Gilbert, hapa kuna vitu viwili.
Naam.
Mosi, kuna individual, yani kwa maana ya mchezaji mwenyewe binafsi, lakini pili kuna swala la timu. Ukitazama nafasi ambazo amepata Clement Mzize, nafikiri na kipindi cha kwanza ndo alipata, tunaweza tukasema alikuwa kwenye maeneo mawili mazuri ambayo angeweza akafanya maamuzi bora zaidi. Kwa maana kwenye kufunga kuna vitu vingi sana, mojawapo ni sanaa. Tumekuwa tukizungumza hapa siku zote, kutafuta sehemu sahihi ya kuupeleka mpira. Kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unavitazama. Kwanza, watu wangapi ambao wako mbele yako, kwa maana wameziba uono wako kuliona goli kwa seli ipi. Lakini pili ni nafasi ambayo yupo golikipa. Hivi vitu vyote inabidi vifanyike ndani ya sekunde 1 mpaka 2 ili uweze kufanya maamuzi. Nafikiri kipindi cha kwanza alipata nafasi ambazo kwa kiasi kikubwa angeweza kufanya kitu cha ziada ambacho kingeweza kuwa bora zaidi. Lakini kitu cha pili ni swala la timu. Tumetazama jinsi ambavyo MC Alger alikuwa anazuia leo. Ukiwatazama Yanga hapa, kabla ya mchezo hujaanza tulikuwa tunazungumza nikisema ukiondoa magoli ya mipira ya kutenga kwa maana ya penalty, foul pamoja na kona chini ya Saad Lamovic, ni goli moja tu kwenye open play ambayo limetokana na Yanga kuweza kujenga mashambulizi kutokea eneo la chini. Nalo ni goli la 5 ambao alifunga dhidi ya Fountain Gate. Unakumbuka kuna kosa alifanya beki mmoja, ule mpira ambao ulipigwa in behind. Lakini magoli mengine yote yametokana na transition. Yaani wanamnyang'anya mpinzani mpira kwenye eneo la juu pamoja turnovers na eneo la katikati mwa uwanja, kwa vile kunakuwa na nafasi kubwa, haraka wanaweza kufanya maamuzi.
Turnovers.
Lakini tukawa tunasema kuna siku watakuja kuuliza swali
Naam, ongelea kwenye microphone. Naam.
pale ambako watakutana na timu ambayo kwanza itakuwa inakaa chini kwa muda mwingi, maanake nafasi zinakuwa ndogo sana. Lakini pili, watapokuwa wanajenga mashambulizi watakuwa wanapiga mipira mirefu. Ukiwatazama leo MC Alger, eneo la chini walikuwa wanapiga mipira mirefu. Baadaye labda ndo wakija kushambuliwa tena second balls, ndo pale eneo la katikati mwa uwanja unaona wanakuwa wanacheza, kwa sababu Yanga wanakuwa na idadi kubwa sana ya watu kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo pressing inakuwa ni ngumu kuweza kuifanya kwenye hii eneo la. Sasa turudi kwenye ile swali lako. Kwa nini washambuliaji wa Yanga walikuwa wanateseka tukiachana na Clement Mzize? Mara nyingi timu ambazo zinacheza hii gegen pressing kwa maana ya kukabia juu zimekuwa zikipata changamoto kubwa sana kucheza dhidi ya timu ambazo zinakaa chini, kwa sababu mara nyingi mazoezi ambayo wanakuwa wanafanya ni wachezaji kukimbia muda wote. Wanakuwa hawafanyi mazoezi kwamba timu imekaa chini kwenye settled play ni namna gani tunaweza kuwafungua. Ukiwatazama Yanga leo kwenye eneo la mwisho, mipira ilikuwa inafika, Lakini kulikuwa na vitu vile. Moja ni creation. Tunatengeneza vipi nafasi kwenye eneo la katikati mwa uwanja? Ulikuwa uzioni zile movement ambazo zinatakiwa kufanyika ndani ya box. Yaani tunasema ule uwanja kwa jinsi ambavyo umegawika, timu pinzani ikiwa chini lazima uhakikishe ndani ya box mnakuwa watu watano mpaka watu sita. Muhakikishe mmeugawa ule uwanja katika mistari ama maeneo sita. Lakini Yanga walikuwa hawafanyi hivyo. Na eneo pekee ambao walikuwa wanapata nafasi ni eneo la pembeni mwa uwanja. Changamoto nyingine ilikuwa ni nini? Ni jinsi ambavyo wachezaji wa pembeni walikuwa wanawasilisha mpira wao wa mwisho. Shadrack Kiboka amepata mipira mingi sana, lakini nafikiri ni cross moja ambayo aliipiga kwa Clement Mzize ile ndio ambayo kidogo ilikuwa inaonyesha uhatari, lakini mipira mingine yote ilikuwa ni either inambabatiza mtu ama uzito unakuwa umezidi overheat. Lakini mtazame Kibwana Shomari, cross ngapi ambazo leo amepiga ni nzuri, lakini ulikuwa unaona mipira ilikuwa inapatikana kwenye upande wa kulia. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyakati unaweza ukaona timu imepiga mashuti mengi, lakini asilimia kubwa ya hayo mashuti wamepiga kwenye eneo gani? Na kama na Simba Ulanga atatazama hapo ama na sisi tukitazama huku, utakuja kuona mashuti mengi ambayo yamepigwa yamekuwa blocked. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya nyakati walikuwa wanajaribu kupiga kwenye nje ya boksi, maanake kunakuwa na watu wengi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuipata ile target. Kwa hiyo
Manake katika mashuti 18 ambayo Yanga amepiga, on target ni 3 tu.
tatu tu,
Katika 18 on target
na hapo big chance ilikuwa ni moja, nafasi yenye ubora mbili.
Ndio maana mimi nilikuwa na wakati Beatus Nyoni hapa anazungumzia kuhusiana na Clement Mzize kwamba alikuwa na uhatari. Ndio nilikuwa nataka nijue kwenye hizo namba hapo za mashuti ambayo alikuwa amepiga ambao unaweza kusema kwamba ni hatari, alikuwa ni mangapi?
Yamelenga lango. Ya hatari. Mengi yalikuwa ni juu
Mengi alikuwa
Yeye ndo mimi nisema yeye ndo amepiga mashuti mengi, sijasema
ambayo alikuwa yana.
sasa mashuti.
amepiga mashuti ya.